Habari, mimi naitwa Aman Martin, meneja wa biashara za msanii Shilole. Kutokana na taarifa ambayo aliweka jana kupitia ukurasa huu, Shilole bado anaendelea kupambana na masuala yake hayo binafsi. Tunashukuru wote ambao wameendelea kumtazama yeye, kumpa pole na kutaka kujua anaendeleaje. Maendeleo ni kwamba anaendelea kupambana. Kunaweza kuwa na hoja tofauti tofauti, picha alizoweka sio za jana, lakini hoja ya msingi ni kwamba picha alizoweka ni sura yake na tukio hilo kweli lilitokea. Lilitokea jana, lilitokea juzi, hakuna namna ya kulihalalisha. Lakini hata hivyo, siko hapa kwa ajili ya swala hilo. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kibiashara, nikilenga kuzungumza na washirika wetu katika biashara na wateja wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika biashara mbalimbali. Wataalamu wa nadharia na falsafa mbalimbali zinazohusu hasa masuala ya jinsia na kazi wanaweza kuungana na mimi kwamba mwanamke anaweza kuwa mhanga katika masuala mbalimbali ya kazi kawaida. Unafahamu kwamba wanaume sisi tunapokuwa kazini, wakati mwingine mama atawajibika kwenda kupata likizo pengine ya uzazi na masuala mengine kama mwanamke ambayo anaweza akamzuia kufanya kazi katika kipindi fulani. Hata haya yanapotokea, kazi za mwanamke zinaweza kuingia hitilafu ya namna fulani, na hilo ndio ambalo niko hapa kulizungumza kwamba wateja wetu na washirika wetu katika biashara waendelee kuwa na imani na sisi. Tunaendelea kupambana, tuko imara kuliko wakati mwingine wowote. Katika kipindi hiki ambacho Shilole atakuwa anaendelea kuweka sawa masuala yake hayo binafsi, masuala ya kifamilia, sisi tutakuwa tunaendelea kuhakikisha kwamba Shilole kama brand inaendelea kufanya kazi zake, inaendelea kufanya biashara ambazo ilikuwa inazifanya siku zote. Na katika namna hii basi nitoe shukrani za kipekee sana kwa GSM Group of Companies, hususan kupitia rais wao Bwana Gharib, ambao tumesaini nao mkataba muda mrefu kuweza kutangaza bidhaa bora kabisa wanazozalisha hapo GSM. Katika namna hiyo, labda brand nyingine zinaweza kufikiria kwamba jambo hili linaweza kuleta mushkil kidogo kwenye biashara, lakini wao hawajaweza kuziona hivyo, na kama wazalendo, kama Watanzania, kama wanajamii, wameona kwamba sio wakati wa kuweza kuachana na mwanamke huyu. Mambo yake hayo binafsi hayapaswi kuzuia mapambano yake ambayo ameendelea kuyafanya kila siku. Shukran GSM, na tuwaahidi tu kwamba tutaendelea kufanya hivi, na tuwaahidi pia wateja wetu na washirika wetu wengine katika biashara na jamii kwa ujumla ambayo imekuwa ikimtazama Shilole kama nembo ya mapambano, ya kwamba sisi tuko imara kuliko wakati mwingine wowote. Karibuni sana Shishi Food, karibuni Shilole kama brand pamoja na shughuli nyingine zote ambazo wanazifanya. Tuwaahidi kwamba tuko imara na tuko pamoja sana. Habari, mimi naitwa Aman Martin, meneja wa biashara za msanii Shilole. Kutokana na taarifa ambayo aliweka jana kupitia ukurasa huu, Shilole bado anaendelea kupambana na masuala yake hayo binafsi. Tunashukuru wote ambao wameendelea kumtazama yeye, kumpa pole na kutaka kujua anaendeleaje. Maendeleo ni kwamba anaendelea kupambana. Kunaweza kuwa na hoja tofauti tofauti, picha alizoweka sio za jana, lakini hoja ya msingi ni kwamba picha alizoweka ni sura yake na tukio hilo kweli lilitokea. Lilitokea jana, lilitokea juzi, hakuna namna ya kulihalalisha. Lakini hata hivyo, siko hapa kwa ajili ya swala hilo. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kibiashara, nikilenga kuzungumza na washirika wetu katika biashara na wateja wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika biashara mbalimbali. Wataalamu wa nadharia na falsafa mbalimbali zinazohusu hasa masuala ya jinsia na kazi wanaweza kuungana na mimi kwamba mwanamke anaweza kuwa mhanga katika masuala mbalimbali ya kazi kawaida. Unafahamu kwamba wanaume sisi tunapokuwa kazini, wakati mwingine mama atawajibika kwenda kupata likizo pengine ya uzazi na masuala mengine kama mwanamke ambayo anaweza akamzuia kufanya kazi katika kipindi fulani. Hata haya yanapotokea, kazi za mwanamke zinaweza kuingia hitilafu ya namna fulani, na hilo ndio ambalo niko hapa kulizungumza kwamba wateja wetu na washirika wetu katika biashara waendelee kuwa na imani na sisi. Tunaendelea kupambana, tuko imara kuliko wakati mwingine wowote. Katika kipindi hiki ambacho Shilole atakuwa anaendelea kuweka sawa masuala yake hayo binafsi, masuala ya kifamilia, sisi tutakuwa tunaendelea kuhakikisha kwamba Shilole kama brand inaendelea kufanya kazi zake, inaendelea kufanya biashara ambazo ilikuwa inazifanya siku zote. Na katika namna hii basi nitoe shukrani za kipekee sana kwa GSM Group of Companies, hususan kupitia rais wao Bwana Gharib, ambao tumesaini nao mkataba muda mrefu kuweza kutangaza bidhaa bora kabisa wanazozalisha hapo GSM. Katika namna hiyo, labda brand nyingine zinaweza kufikiria kwamba jambo hili linaweza kuleta mushkil kidogo kwenye biashara, lakini wao hawajaweza kuziona hivyo, na kama wazalendo, kama Watanzania, kama wanajamii, wameona kwamba sio wakati wa kuweza kuachana na mwanamke huyu. Mambo yake hayo binafsi hayapaswi kuzuia mapambano yake ambayo ameendelea kuyafanya kila siku. Shukran GSM, na tuwaahidi tu kwamba tutaendelea kufanya hivi, na tuwaahidi pia wateja wetu na washirika wetu wengine katika biashara na jamii kwa ujumla ambayo imekuwa ikimtazama SHILOLE kama nembo ya mapambano, ya kwamba sisi tuko imara kuliko wakati mwingine wowote. Karibuni sana Shishi Food, karibuni SHILOLE kama brand pamoja na shughuli nyingine zote ambazo wanazifanya. Tuwaahidi kwamba tuko imara na tuko pamoja sana.
Oi bro.
Vipi bwana?
Kama hivyo unavyoona ndugu yangu.
Hii kitu imekaaje? Maana sisi
Sio za leo picha hizo, sio za leo.
tumesoma waraka mrefu sana wa dada, tukasema sasa UCHEBE tena anampiga tena huyu mwanamke.
Sio za leo simple bwana. Hizo toka tumesamewa kikao hata marehemu mke hospitali hajafa toka. Picha zina mwaka toka tupo ofisini kule. Mko naye 77 SHILOLE au jana naye? Mtafute naye naye.
Ndio nimeshangaa, au siku mbili hizi kabla ya kuandika hivyo ulimpiga tena?
Sijampiga. Nisikilize the boy mwanangu.
Eh.
Unajua shisha nazingua sana. Sasa huwezi kumwambia kila mtu the boy.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu namlopokea namwambia tu mambo ya ndoa yako mzee.
Mm.
Mimi ni mwanaume, salimika mengi sana.
Mm.
Muda mwingine una move unaacha, bora mtu kama mmechokana au anataka kuachana, muachane kwa kheri, lakini sio kama vitu vingine kama hivi. Si kwa sababu yeye ana risk boy, unaelewa?
Mm.
Yaani asidharau 50,000 yangu mimi. Yaani kwa sababu simtimizii anachokitaka ndo anidharau mimi eti kwa sababu yeye ana hela, star, viongozi wanamjua. It's not fair bro.
Mm.
Ila kuna watu ambao acha wape faida watu, acha aonekane mimi ndo mkosefu, acha ionekane hivyo, lakini nakwambia kwamba picha sio za leo zile. Tumepishana kauli, umeona bwana, kama ameamua hivyo sawa, na mimi nimechoka kwa sababu
Mm. Okay, unataka kuniambia kuna sababu ambayo imetokea siku mbili hizi ndio imeleta sababu ya zile picha kupostiwa, sio kwa sababu umempiga siku mbili hizi?
sijapigana bwana. The boy, nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Mm.
Nikishaamua maamuzi yangu mimi ndo nitakuwa tayari kuyazungumza yote hayo. Lakini acha kwa uwezo wa Allah nitakwambia inshallah.
Kwa sababu kiukweli watu wote wanajua kwamba wewe umempiga.
Haya, tafute dada.
Mimi nimemuona jana nimemuona. Sasa nikaamka asubuhi nikajiuliza huyu kapigwa saa ngapi?
Siku mbili nzima hajalala nyumbani. The boy vipi?
Na hujui analala wapi au ulikuwa unajua analala?
Nalala wapi? Mimi najua nalala wapi sasa. Nampigia wapi? Wewe jiulize. Acha wewe, acha tu. Ila inshallah Mungu anafanyia wepesi. Nikishakuwa tayari kwamba nimeshananiliu, basi nitakuwa tayari kuyazungumza hayo yote. Lakini siko tayari kuzungumza lolote inshallah. Mwenyezi Mungu anafanya wepesi. Ila kila jambo
Mpaka sasa hivi kuna taarifa yote ya polisi ambayo labda umeitwa hivi na nini kwa ajili ya zile picha ambazo zimepostiwa?
hapana, kitu sio cha leo. Nakupigia inshallah, naelekea msikitini.
Sawa, haina shida. Huyu hapa UCHEBE tulihangaika kumtafuta lakini tulimpata kwenye line. UCHEBE,
Oi bro.
vipi bwana?
Kama hivyo unavyoona ndugu yangu.
Hii kitu imekaaje? Maana sisi
Sio za leo picha hizo, sio za leo.
tumesoma waraka mrefu sana wa dada, tukasema sasa UCHEBE tena anampiga tena huyu mwanamke.
Sio za leo simple bwana. Hizo toka tumesamewa kikao hata marehemu mke hospitali hajafa toka. Picha zina mwaka toka tupo ofisini kule. Mko naye 77 SHILOLE au jana naye? Mtafute naye naye.
Ndio nimeshangaa, au siku mbili hizi kabla ya kuandika hivyo ulimpiga tena?
Sijampiga. Nisikilize the boy mwanangu.
Eh.
Unajua shisha nazingua sana. Sasa huwezi kumwambia kila mtu the boy.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu namlopokea namwambia tu mambo ya ndoa yako mzee.
Mm.
Mimi ni mwanaume, Lalamika mengi sana. Muda mwingine una move unaacha, bora mtu kama mmechokana au anataka kuachana, muachane kwa kheri, lakini sio kama vitu vingine kama hivi. Si kwa sababu yeye ana risk boy, unaelewa? Yaani asidharau 50,000 yangu mimi, yaani kwa sababu simtimizii anachokitaka ndo anidharau mimi eti kwa sababu yeye ana hela, star, viongozi wanamjua. It's not fair bro.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.